Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, sasa tuko kazi hapa Asha Bistro. Asha Bistro inapatikana Diani. Diani Ukunda. For those who knows Diani, yeah. That there is where Asha Bistro is found. Asha Bistro is a nice hotel, yeah. So guys, nataka tuongelee kitu fulani, something very tricky, not tricky but very funny. Kuna hii video inaendelea huko, I don't know to call it a video, a movie, a series, I don't know. Mtanisaidia jina yenye tutaipea. Yeah, so there's this video ya Kiswahili inaitwa Memkwa School. Memkwa School, Memkwa. Nakwambia hiyo video inakutanisha we kama ni star mwenye ni upcoming star na unataka tukujue, enda tutafuta Steve Mweusi, tokezea kwa Memkwa School. Memkwa School is doing well and by the way, Memkwa School imepush Steve Mweusi mpaka amefika 2 million subscribers, amepita Clam Vevo na Big Boss yake, amezima Big Boss kabisa, yani kusema tu ukweli. Steve Mweusi is doing very well. Yeah. Nimejifunika hivi juu ya baridi. So Memkwa School ikianza, lakini yule Steve Mweusi ako na nyota, akifanya tu kazi yoyote yenye iko na wanafunzi na walimu ni hivyo, imeenda hiyo. Kama mnakumbuka alifanya ile mwanafunzi sijui ni mjeuri ama mwalimu, I don't know, kuna kitu kama mwanafunzi mtukutu, kitu kama hicho. That video went very very well, went viral, ilienda viral mpaka watu wakashangaa, why is this going like that? Yeah. Kumbe jamaa liko na nyota ya hizi content za shule. Yeah. So Memkwa School inafanya vizuri sana. Memkwa School, I love that movie. Yani ikiuploadiwa hata kama siko mahali kuna wifi, I better buy data. Heri ninunue data kama nimesota, heri nikope kama sitakopeshwa, I don't know. Yani nakuwa stress nikiona notification ya Steve Mweusi bana. Steve Mweusi ulifikiria nini? Memkwa School sahii imechangamka, kuna mzee Tupatupa hapo ndani, kuna Kidege, Kidege mwanzo wa poi mzee. Kidege hapa na hapo yachekesha, alafu na wangu Juma Jicho huyo namtambua tangu utotoni huyo. Mwanangu Juma Jicho ameweza sana hapo. Kwa mwanzo kuna ile episode yenye anaimba sijui makanga spaki, makanga spaki, sijui konda shikilia abiria yako, shikilia fare yako, nauli yako I mean. Yani like it's full of comedy. Kuna mwanangu Steve Mweusi hapo, yani kitu kidogo hajaulizwa ashachangia. Mpaka iwapatia watu last warning, yawaambie tumeshasamehewa, enda ukakaa, yani fully funny, yeah? Kuna Kidawa ndani, mama toto la kitanga ilo lenye nyashi yake mjini nina nyashi yake na latamba nayo yani. Yani Memkwa School is full of appetizing, yeah? Kuna mwanangu Ndaro, mwalimu mwenyewe hapo. Ndaro yani akiongea hapo ni funny tupu yani, yeah? Unaona? Kuna mwanangu King'ang'anizi, sijui King'ang'anizi, King'amuzi, haya huyo pia yupo. Ha? Hapo tu kitu imebaki watu wanamwambia Steve Mweusi amba tuletee, anaitwa nani huyu chizi huyu, why always me, Mboneke. Watu wanalazimisha Steve Mweusi amba tuletee Mboneke. Wengine wanamwambia Steve Mweusi tuletee Mwakatobe. Tuletee Mwakatobe, tuletee mwingine mwenye anasuggestiwa sana ni nani? Kwa hiyo comedy kuna Steve Mweusi, kuna Mboneke, kuna huyu si niambie jina lake huyu jamaa mdogo huyu Ankonzala. Tuletee Ankonzala, tuletee Kidege, tuletee Ankonzala, tuletee Mboneke na utuletee Mwakatobe ndani, eh? Na mimi kusema kweli mimi nikiangalia Mboneke naye akiongezeka hapo, hiyo ni why always me, eh? Hiyo video itakuwa vivid. Alafu unaona wasanii wenye analetwa na wasanii wenye alipotea kitambo anajaribu kuwafufua, of which is helps, inasaidia ku market na kubrand huyo mtu tena akuje aanze tena, kama huyu mwanangu wa Dudu Baya, eh? Mwanangu Dudu Baya uliona aliact vizuri, of which is a good actor, yeah. At least kama muziki ulikushinda uone, kumbe naweza act, eh? At least even if the YouTube channel sasa hivi iko silent, unajua unaweza achilia comedy ikaenda viral, ukarudi back to the street, Ukaanza kujulikana tena ukahit, no? Yeah.
So Memkwa School is a good video and for real I love it. Na venye inaendelea hivyo itapeleka Steve Mweusi mbali. Unacheza na video ina hit 2 million views na 2 million views na one week. Hiyo video ni kali. Yaani hata wasanii wenyewe nyimbo zao zinaweza 2 weeks ndio wengine wafikishe 1 million views. But Steve Mweusi anavunja record after record. Na inamuingizia pesa, yeah, they are making a lot of money and I can't complain about that one. Ha? Na dogo hata ukimwangalia akai mjamaa ako na pesa. Steve Mweusi is very humble. Of which yeye pia ni one of my role models. That's why me was give up. I just know that I will one day record one video itanipatia watch hours zote and plus subscribers. Eh? And I'll be one of the greatest people in social media and content creation. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Nilikuwa naongelea kuhusu hiyo video ya Memkwa School, inanikosha, inanibamba sana. Yeah. Otherwise mnifollow Instagram, TikTok, YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Kwa Irene. Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. Niko kazi Asha Boutique. Kama sitasahau kuambia hiyo. Niko kazi wapi? Asha Boutique. Yeah. So guys, nataka tuongele wasanii wangapi? Watatu. Here I want us to talk about three artists. Wa kwanza anajiita Sandra, wa pili anajiita Dubu TZ, na watatu anajiita Profesa. Profesa. Mnamjua Profesa nyinyi? Mwanangu Kipara Brand, yeah. So Kipara Brand anaenda na video yake ya Profesa. Mwanangu Kipara anacheza video yake ya Profesa. Sandra anaenda na Love Me Again, alafu na mwanangu Dubu anaenda na Who Is This Guy? Huyu ni nani eh? Huyu ni nani? So this is just a short video. Sitaki kurekodi video ndefu. Nataka uniambie kati ya Sandra, Profesa na Dubu, nani video zake unazipenda sana? Like which series yenye inaenda vizuri kati hizo? Mi huwa na watch zote, wote wakiupload mi nafuatilia, but Professor recently after amerudi kijijini video inakuja kuboa kidogo, but napendanga kale kamlevi pale kananichekesha. Leo kazi ipo leo. Yeah. Kale kamlevi wakananibamba. Aya, kuna hiyo ya Professor, not Professor, ile ya Dubu napenda yote, kina Kasongo kina nani, I just love it. I just love the content. Ya Sandra Official, Love Me Again is very mwah, mwah. Mwanzo kuna crush wangu, kuna mwanamke wa ndoto zangu hapa anajiita nani huyu? Mwenye anapenda John huyu. Siniambie, si Tina, si Sandra, huyo mwingine huyo. Haya, whatever, si wakumbuki majina sasa. Susan, not Su. Anajiita Suzy. Suzy. Ah, Suzy nakapenda sana. Kale kadem bana. Waka nanikunya. Suzy na huyo dada yake Sandra huyo, sijui anajiita nani huyo. Nawapenda sana. Yeah. Otherwise, tell me between those three content creators zenye nimetaja, Dubu, Sandra na Professor, unapenda gani? Eh? Yeah. Otherwise guys, welcome back to my YouTube channel. Let's meet in the next video. My name is Boss Mtoto. Yeah. On TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. I had to record saa 9, saa 10 za usiku. Yeah. But this is the ideal time for me to record kwa sababu niko busy every day. Goodbye. Let's meet in the next video. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nataka tuongelee story kidogo yenye ina trend mtandaoni sahii. Watu wanajiuliza why ni Ramadan but Diamond Platnumz bado ana shoot videos akiwa na wanawake. Okay, umevaa kanzu, wamejitanda, but they are still touching each other na bado ana shoot na hiyo ngoma yake ya inaitwaje? Natulizana. Why? Mbona asiabsorb, asiheshimu vazi la Kiislamu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan? So pia wewe nataka nikuulize, wewe unadhani Diamond Platnumz anafanya vizuri venye anajirekodi akiwa na amevalia lile vazi la Kiislamu na pia ni msimu wa Ramadhan but still ana shoot video zenye ziko related na mziki, yeah. Ama unaona angoje mwanzo mziki Ramadhani ishe ndo ajirekodi zile video zake na ule mrembo wake mzungu?
Drop comment yako hapo. Yeah, recently wameenda sijui shughuli ya nani, unaona hapo mavideo mingi. Mi nowadays I'm busy, sifuatilii sana. So dondosha comment yako. Tell me, do you think that Diamond Platnumz is doing right thing? Recording videos, shooting contents still na ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Otherwise, Waislamu wenye mmefunga Ramadhan Karim wa saumu makbul. Muwe na fungate njema, not fungate, funga njema na Mungu awajalie nguvu. Yeah, mnapofunga Allah awapatie wepesi. Yeah. Ndiposa mkamalize funga zote alafu mtubu. Yeah. Allah ni mwepesi wa kuelewa, ni mwepesi wa kusamehe, atatusamehe. Anajua sisi ni wanadamu, alituumba na uzuri. God knows whatever you are doing, you are going to do 20 hours to come. So wewe, yours is just to accomplish, but ramali yako ilichorwa kitambo. So katika ramani yetu tuombe Mungu atuajalie tukapate kutenda yaliyo ya sawa na yaliyo ya haki. Otherwise nawapenda sana guys. Let's meet in the next video. Sasa sina video nyingine ya kushoot, sina video ya kurecord. I just want to wish you all the best in this Ramadan Karim. Yeah. Wanawake mjifunike, kama ulikuwa unaacha mapaja wazi, vaa kiheshima, usitamanishe wanaume. Wanaume nanyi mambo ya kugeuka nyuma, mwanamke mwenye ananyesha akipita, tupunguze. Yeah. Otherwise Ramadan Karim wa saum makbul. Boss Mtoto on TikTok, Instagram and YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Follow me, subscribe and let's meet in the next video. Kwaherini guys. Bye.